Salamu alaikum vijana wa kike na wa kiume, inshallah mko salama katika episode nyingine yenye mnauliza maswali na sisi tunajitahidi kuweza kujibu. Karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. My name is Rashid Ochieng from Kisumu, and my question ni how can I love prayer and not just do it?
Ocheng, umeuliza swali nzuri sana. Hii swali tu si ya watu teens peke yao, hata sisi watu wazima tunasumbuka na hiyo namna yenye tunaweza kuenjoy ibada yetu, na si chores tu, sio kitu yenye tunafanya tu kila siku, na msikitini tunatoka tunarudi tunaenda, lakini hatuenjoy. Kitu muhimu kwanza kabisa tunataka tuelewe kwa nini tunaswali. Tunajaribu kurudisha shukrani, bila shaka vile Mwenyezi Mungu ametuambia tuswali, lakini bado pia ni sisi kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe unatakana uweze kujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi, na ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile anakupenda, vile rehema yake iko kwako, kwa wazazi wako, kwa marafiki zako na kwa watu wako wote wa karibu, kwa ulimwengu nzima. Imagine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ukikosa kuwa Muislamu, hata ukose kuwa unamwabudu, hata ukuwe nini ukuwe nini, Mwenyezi Mungu bado atakupatia nini? Atakupatia riziki yako, utaishi katika ulimwengu mpaka siku zako ziishe. Yes, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda. So Mwenyezi Mungu mwenye anakupenda hivi, anakupenda sana. Hata hadithi zingine zinasema Mwenyezi Mungu anakupenda wewe zaidi vile mamako anakupenda. Unaona? So mtu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda hivi, wewe pia unatakana umpende. Sasa wewe imagine unaenda kwa mtu mwenye anakupenda zaidi katika hii ulimwengu yote, na amekuonyesha na amekupatia zaidi kushinda kila mtu katika hii ulimwengu yote, utakuwa unaenda aje? Ni kama unaenda to your sponsor. Bila shaka utakuwa unaenda na furaha, unavaa vizuri, unakaa smart. Hiyo swala yako itakuwa smart sana pia, kwa sababu unaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye anakupenda sana na ana kuangalia maisha yako yote.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Jina langu ni Bakari Mwamgongo. Nina miaka 13. Natoka Mombasa. Je, Mwenyezi Mungu huwa husikiliza dua zetu kama mimi?
Bakari Mwagongo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasikiliza kila mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu nasi sote. Yeah, zaidi wanasema akrabu ilaika min hablil warid, yuko karibu zaidi kushinda hii, kuna wanasema na hii inaitwaje, vein yenye inapitisha damu yenye inapandisha hivi juu. Mwenyezi Mungu yuko karibu na sisi sote kuanzia utotoni hadi dakika ya mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusikia, hata hao watoto wadogo wenye labda hata hawajaanza kuswali, hawajaanza kufanya ibada, saa zingine wanaomba dua, hawana madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasikia dua zao. Mwenyezi Mungu anasikia kila mtu. So ukisoma dua tukumbuke sisi pia inshallah, bila shaka dua yako itafika mbali sana.
Assalamu alaikum, kwa majina ni Latifa Juma kutoka Kwale, niko na miaka 14 na swali yangu ni uko katika raka ya pili na ukasahau kusoma tashahud, swali yako imeharibika au haijaharibika?
Dia Latifa, unaona katika fikhi kuna kitu inaitwa doubts of swala, shukuk katika swala, where wewe unashuku kama uko katika raka ya kwanza ama ya pili, ya tatu ama ya nne, umefanya sajda moja ama mbili. Unaona, ukiangalia hizi vitu ziko na ahkamu yake, ziko na sheria yake, inaonyesha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua vile sisi tuko. So kuna ahkam, kuna zenye ukikuwa umefanya hizo makosa ama unashuku katika hiyo stage, itabidi urudie swala. Na kuna zingine, kuna ahkamu yake na kuelezea ukishuku baina hii na hii utafanya nini. So hii inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anajua unaweza kukua na shaka katika swala, vile anajua ametuumba, vile akili yetu iko, vile maisha yetu iko, vile nafsi yetu iko. So kukuwa na shaka hakuna shida. So bora tu ni vizuri ujue ahkamu yake inahusiana na hizo shaka katika swala, katika hizo steps na nini. Na inshallah in time kama tutakuwa tunaingia katika swala na more clear mind, yes, hizo shaka zitaenda zikipungua mpaka zishe. Even though kuna watu wengine wenye inaingia katika kategoria ya waswasi, ni kama OCD katika swala. Hii sasa wako na ahkamu yao special, kwa sababu hawa watu wanashuku kila kitu. Akitawadha anashuku ametawadha vizuri, akiswali anashuku ameswali vizuri. Hiyo sasa inakuwa extreme end. Hao wako na ahkamu yao tofauti. So Inshallah tujue ahkam za shaka katika swala, ili tukiwa tumekuwa confused tujue tunaweza fanya nini inshallah.